Karibu Tuzo Online.
AL AHLY na huyu ni nahodha wa kikosi hicho Mohamed El Shenawy ambaye ni kipa mkongwe kwelikweli, na hivi ndivyo ambavyo AL AHLY wanawasili hapa Tanzania tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya klabu ya YANGA, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho kutwa kwa maana ya Jumamosi. Huyu ni golikipa mkongwe kwelikweli ndani ya klabu ya AL AHLY na ndiye nahodha wa kikosi hicho cha AL AHLY. AL AHLY hawataki utani kabisa, unaona wamebeba na vifaa vyao kwa ajili ya mazoezi na vitu vingine. Nyota mbalimbali wa klabu hiyo ya AL AHLY wakiwa wanaendelea kushuka, na huyu hapo Percy Tau akiwa na nyota mwingine wa AL AHLY ambao wanaonekana kuwa na mizigo yao, wapo tayari.
Kubwa kabisa katika mchezo siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni Disemba. Tawa pia Mohamed.
Huyu ni Ali Maaloul, beki wa kushoto Mtunisia, ndani ya klabu hiyo ya AL AHLY, miongoni mwa wachezaji wachache wale wanaocheza kwenye klabu hii ambao wanatoka sio raia wa Misri, basi Ali Maaloul ni mmojawapo, na huyu ni Karaba, mshambuliaji wa klabu hiyo ya AL AHLY. Amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga, lakini siku za hivi karibuni amekuwa pia akikosa nafasi na wengi wamekuwa wakimtupia zigo la lawama. Wakati AL AHLY wanakuja kucheza na Simba, moja ya vitu ambavyo vilikuwa gumzo kwelikweli ni yale mapipa, lakini unaona pia wakiwa wanashuka siku ya leo kuja kucheza na YANGA, mizigo ambayo wamebeba, na huyu ni fundi kisheti wa klabu hiyo ya AL AHLY. Unaona wamebeba mizigo mingi kwelikweli, hawataki mbambamba ya kuja kutumia mizigo mingine ambayo wameikuta huku Tanzania. Wao wanataka kila kitu kiwe cha kwao, vifaa vya mazoezi, vifaa vya nini, kila kitu. AL AHLY na YANGA sio mara ya kwanza kukutana hapa Tanzania. Kutokea mwaka 2009 wamekwisha kutana takriban mara sita hivi, na kwenye hizo mara sita klabu ya AL AHLY imefanikiwa kushinda kwenye mechi 4 na kutoka sare mchezo mmoja, lakini klabu ya YANGA ikifanikiwa kushinda kwenye mchezo mmoja. Na mchezo pekee ambao klabu ya YANGA ilishinda ni ule ambao walicheza mwaka 2014 na Captain Khalid Nadir Cannavaro ndiye ambaye alifunga bao la klabu ya YANGA kwenye mchezo ule ambao klabu ya YANGA ilibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini mechi ya pili mambo yakaenda kuisha kwa AL AHLY kuibuka na ushindi, na baadaye klabu ya YANGA ikatolewa kwa mikwaju ya penalty. Lakini pia mwaka 2016 YANGA na AL AHLY kwa mara nyingine tena walikutana, na mchezo wa Dar es Salaam ulisha kwa sare ya bao 1-1. Lakini mchezo wa pili ambao ulifanyika kule Cairo, AL AHLY alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Bao la jioni kwelikweli ambalo walifunga AL AHLY na klabu ya YANGA ilikuwa kwenye ubora sana kipindi hicho, kina Donald Ngoma, na goli la YANGA lililofungwa ni goli ambalo cross ile ilipigwa na Juma Abdul mpaka dakika za mwishoni kwelikweli AL AHLY wanakuja kujiuliza na kufunga bao la pili, sababu mchezo ulikuwa unaonekana unaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty pengine, kwa sababu sare ya bao 1-1 ilikuwa inafanya. Na mapipa yale kama kawaida ya AL AHLY unaona na vifaa vyao wamekuja nao, walikuja nayo dhidi ya Simba, lakini leo tena hawajaacha, wamebeba kama kawaida yao.
Kuhakikisha mambo yao yatakuwa sawa sawia hapa Dar es Salaam watakapocheza na klabu ya Yanga. Tayari Al Ahly ana alama 3 baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo ule wa kwanza ambao walipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama, hao na mapipa yao wakiwa wanaendelea kuwasili kikosi hicho cha Al Ahly. Mizigo ni mingi kweli kweli, na wametoka kucheza mchezo wa mwisho kwenye ligi kule kwao Misri, mchezo ukimalizika kwa suluhu ya 0-0, kwa maana ya kwamba hawakufanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kule kwao, na hawajawa kwenye kiwango bora sana Al Ahly kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Na unaona mapipa yao yapo hapo yakiwa yametulia kwa ajili ya kwenda sehemu ambayo wanaanda kuyaweka na safari ya kuelekea hotelini ambako wamefikia, ikianzia hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ndo club namba 1 kwa ubora barani Afrika, na msimu uliopita walifanikiwa kubeba kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Wydad Casablanca. Kwa maana hiyo hawa ndo mabingwa watetezi baada ya kufanikiwa kumfunga Wydad Casablanca. Lakini msimu huu kwenye kombe la African Football League hawajawa na kiwango bora na hawakupata ushindi wowote ule baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Simba hapa kule kwao, lakini hapa Dar es Salaam walifanikiwa pia kupata sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo bao la ugenini likawapeleka, lakini walipokutana na Mamelodi mambo yakawa tofauti. Walifungwa kule Afrika Kusini na waliporudi kwao mchezo ukaisha kwa suluhu ya bila kufungana. Hiyo ikawafanya washindwe kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana hatua ya fainali. Mamelodi akaenda fainali na akamfunga pia Wydad Casablanca na kufanikiwa kubeba kombe kwa mara ya kwanza kabisa likiwa limeandaliwa na wakifanikiwa kulibeba. Na bado wachezaji wanaendelea kuwasili na sehemu ya benchi la ufundi na viongozi mbalimbali wakiwa wanaendelea kuwasili hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao Yanga wanakuambia Mwarabu lazima afe kivyo vyote vile, na siku hiyo ni siku maalum wakiita Baka Day. Unavaa msuli, unaelekea zako uwanjani kwa ajili ya kuwashuhudia wananchi kile ambacho watakifanya. Na siku hiyo ya Baka Day ikamfanya pia Ibrahim Bacca kuongeza hadi mwaka 2024 kuendelea kuwepo ndani ya club ya Yanga.